Ni kwenye sherehe ya kufuzu kwa mahafala wa kadeti wa kijeshi kwenye chuo cha mafunzo ya kijeshi ya Lanet, kaunti ya Nakuru, ambapo Rais Ruto aliongoza hafla hiyo ya kufuzu kwa mahafala 330. Rais William Ruto aliyeongoza hafla hiyo alitetea hatua ya serikali kuwatuma wanajeshi kwenye kaunti za bonde la ufa za Samburu, Elgeyo Marakwet, Laikipia, Pokot Magharibi, Baringo na Turkana.
We will be decisive in stamping out banditry and neutralizing every bandit who denies or who defies the government and attempts any illegal or criminal acts.
Serikali ikiahidi kukabiliana na wezi wa mifugo na ambao wamekuwa wakivuruga amani ya wakazi wa maeneo ya bonde la ufa. Rais Ruto akiongeza kuwa wako na imani kuwa maafisa wa KDF na walinda usalama wengine wana uwezo wa kulinda mipaka yetu na kukabiliana na wezi wa mifugo.
We have made our commitment to end cattle rustling, banditry, and other criminal activities in every part of Kenya. I am absolutely confident that we can rely on the KDF and our security system to secure the sovereignty and territorial integrity of Kenya as mandated in the Constitution without any difficulty whatsoever.
Aidha, wanajeshi wakishauriwa kushirikiana na maafisa wa Wizara ya Elimu ili kujenga shule zilizoharibiwa na majangili kwenye kaunti hizo za bonde la ufa.
Every bandit must be brought to book. Every illegal gun surrendered willingly or by force, and every child must go back to school. I have directed the military to work with the Ministry of Education to rebuild all destroyed schools to allow children to go back to school.
Usemi huu wa rais unajia siku moja tu baada ya wabunge wanaotoka kaunti za bonde la ufa kumrai rais kuleta mswada bungeni ili kuwatuma maafisa wa KDF watakaoongoza operesheni katika maeneo yale. Faith Ndeto, Undugu TV.